Dola mwaka 2014 na dunia mwaka 2017. Atakuwa akitetea taji lake la Olimpiki baada ya kubwaga wanariadha matata Genzebe Dibaba wa Ethiopia, Sifan Hassan wa Uholanzi na Laura Muir wa Uingereza miongoni mwa wengine katika fainali ya mwaka 2016 jijini Rio de Janeiro, Brazil. Chepngetich mwenye umri wa miaka 27 ambaye ni mmoja wa tegemeo wa Kenya kupata medali atasafiri pamoja na watimikaji wenzake wa mbio hizo za kuzunguka uwanja mara tatu Winnie Chebet na Edna Jebitok. Wakilishi wa Kenya katika mbio za mita 1500 za wanaume Timothy Cheruiyot ambaye ni bingwa wa dunia, Charles Simotwo na Abel Kipsang pamoja na watimikaji wa mbio za mita 5000 Daniel Simiyu, Nicholas Meli na Samuel Masai wameratibiwa kuelekea Tokyo mwezi wa Julai tarehe 29. Cheruiyot aliingia kambini Kasarani mwezi wa Julai tarehe 20 baada ya kuchukua nafasi ya Kamar Itiang aliyekosa kupimwa matumizi ya dawa kusisimua misuli mara tatu inavyohitajika kimataifa kabla ya mashindano makubwa. Kenya iliambulia pakavu katika mbio za mita 1500 jijini Rio mwaka 2016 baada ya Asbel Kiprop na Ronald Kemoi kamata nafasi ya sita na 13 mtawaliwa. Naye Elijah Manangoi hakushiriki nusu fainali. Mara ya mwisho Kenya kubeba taji la wanaume la mbio za mita 1500 kwenye Olimpiki ni mwaka wa 2008 nchini Uchina kupitia Asbel Kiprop ambaye alipigwa marufuku miaka 4 mwaka 2019 kwa kukiuka sheria zinazokataza wanamichezo kutumia dawa za kusisimua misuli. Ochieng Sylvian, Look Up TV, Nairobi.
Tunawatakia sana kila la heri.